Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mambo. Poa, sawa. Mambo. Sasa hivi naongea Kiswahili. Mambo. Mkoko. Sasa hivi naongea Kiswahili.
Karibuni Tanzania.
Mambo.
Poa.
Poa. Fanya hivi kidogo.
Kidogo kidogo.
Yes.
Yeah.
Waambie unakuja kufanya kazi.
Iko no Kiswahili.
No Kiswahili. No Kiswahili, Swahili ya Lubumbashi.
Swahili ya Lubumbashi.
Yes.
Fisto maili maili.
Eh?
Maili fisto.
Fisto.
Maili Swahili ya Lubumbashi.
Swahili ya Lubumbashi Fisto.
Kiswahili, no Kiswahili.
Anajua.
Tufanye
Mimi kidogo. Just
Moi je parle toujours français.
Lubumbashi, Swahili Lubumbashi all.
Pas Kiswahili, français toujours. Je parle français tout le temps. Pas Kiswahili. Maeli.
We are waiting for him.
Dicky boy, Dicky boy. Dicky boy. We'll miss you, Dicky boy. Dicky. Sadiki will miss you.
Ah, nilikuwa nakuwaza ndugu yangu.
Oi.
Ça va, Yusuf bwana.
Sasa itaingia wote.
Mohamed.
Hapana.
Nani huko? Pigia nani? Pigia kabisa
Kwa urudi. Jamani, nasi kama ingia kwenye magari.
Sengo. Eh, oe, ingieni basi wana nini, jipangeni tayari. Ingia kwanza, hujaingia umeshaanza kulalamika utaenea wewe mkubwa kiasi gani? Mbona mko hivyo bwana?
Yaani mkiingia ndo watu
Ingia kabisa, ambaye atakosa ndio anasema hajaenea. Ah. Taratibu wewe hujaingia kwa gari utaenea, yani kila kitu hata ukipewa mkate unapokea ukilalamika. Bila kwangu.
Ah, nimeshatosha.
Pamoja na kwamba muda ulikuwa ni mfupi, lakini naweza nikasema kwamba program za mwalimu kwa kiasi kikubwa sana zilikuwa zimefanikiwa, kwa sababu kile ambacho mwalimu alikitaka ameweza kukikamilisha. Lakini sambamba na hilo ni kwamba hii ni awamu ya pili ambayo tunakuja na kikundi cha pili cha wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kambini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendelea na mazoezi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba nia yetu kubwa ni ligi kuu Tanzania bara, na pia nia yetu kubwa ni kombe la klabu bingwa, hali kadhalika na kesho kutoa burudani kwa washabiki wetu ambao tutatambuliza wachezaji. Leo hii nimeambatana na wachezaji takriban kama 8 kama sio 9, ambapo wapo akina Mkoko, wapo akina Piston Mayele, wapo akina Dijuma, Shabani, ninaye pia akina Adeyu, Ninja, na wengine wengi. Kwa hiyo ni kwamba timu hii ambayo wachezaji karibia 9 ukijumlisha na wengine tunaweza tukawa tumefika mahali pazuri. Kwa hiyo akienda kukutana na mwalimu, mwalimu atajua jinsi gani ya kufanya. Kwanza nikasema kwamba ilikuwa ni mazoezi mazuri na ni mazoezi ambayo yalikuwa na kila aina ya uchangamfu na kuonyesha kwamba tunakuwa tuna kikosi kizuri katika msimu huu.
Ukiangalia wachezaji wapya waliokuja, performance yao ikoje na hasa wana Yanga kesho kwenye tamasha wategemee nini?
Ya wachezaji hawa wapya ni kwamba asilimia kubwa, kwa sababu wameona ukubwa wa Yanga, wamekuwa ni watu ambao wanajituma wakitafuta namba, kwa sababu wameona kwamba washabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans ndio wanachokitaka. Kwa hiyo imekuwa ni siku za ushindani kwa kweli, inaanza na kwanza nikasema namuonea huruma mwalimu jinsi ya kupanga kikosi, kwa sababu wachezaji wapya wameonyesha ushindani mkubwa sana. Wachezaji wazoefu ambao walikuwa na namba za kudumu na wenyewe wanataka wazidi ku maintain namba zao. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini yote kwa yote sisi ni watawala, tunamwachia mwalimu ambaye ni mtaalamu wa ufundi aweze kulifanyia kazi hiyo.
Kwa namna unavyoiona nani siku ya mwananchi kesho itakuwa vipi wewe?
Hiyo naweza nikasema ni balaa. Leo hii kama unavyojua tumekuja na Koffi Olomide, tumekuwa katika msafara mmoja na sisi wenyewe kama kikosi tuko vizuri, upande wa technical wako vizuri, na kama utawala wenzangu walikuwa wananipa feedback jinsi ambavyo maandalizi yamekuwa, na hata leo wanakutana tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi kuweza kutoa wito kwa Tanzania wote kwamba wajitokeze kwa wingi siku ya kesho, tuonyeshe kama kweli sisi tuna watu. Tusio kwa tunasema kwa vitendo kwamba sisi tuna watu, alafu kaonekana ule uwanja ni mweupe. Kwa hiyo sasa tuna watu, tukaujaze uwanja na wengine watakaa nje.
Kwa hiyo wakuje wengi.
Waje wengi kwa kiwango kinachotakiwa, kiwango cha FIFA.
Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.